Hatimaye uongozi mpya wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Pwani COSTA umechukua hatamu chini ya mwenyekiti Kassim Bakari baada ya uchaguzi uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Nairobi tawi la Mombasa siku ya Jumatano. Uongozi huo mpya umeahidi kuangazia masuala mbalimbali ya wanafunzi wa Pwani pamoja na kuunganisha vyuo vikuu na taasisi mbalimbali kufikia ajenda zao. Ridhiwani Juma na taarifa hii.
Ni kwenye uchaguzi uliojaa sera na siasa kemkem katika Chuo Kikuu cha Nairobi hapa mjini Mombasa, ambapo wawakilishi sita kwa kila chuo kikuu na taasisi waliweza kuchagua viongozi wao. Kassim Bakari alichaguliwa kama mwenyekiti kwa kura 23, huku Jamila Ali akipita bila mpinzani kama naibu mwenyekiti. Wengineo waliochaguliwa ni ikiwemo Kelvin Mudhini, Elijah Mutua, Nicholas Oguta, Ibrahim Samau na Alice Mbeyu.
Leo kwangu ni siku ya furaha, lakini pia imekuwa siku ya mbinde sana kwa sababu tumeweza kupitia zoezi zima la uchaguzi wa viongozi wa eneo zima la ukanda wa Pwani, na nimefaulu kupata ushindi kama mwenyekiti wa COSTA ambayo ni Coast Student Association. Kwa hiyo mimi kitu nasema nina furaha na nina uchovu. Wajua hii ni siasa, hasa haswa siasa ya uwenyekiti. Lazima utaona ya kwamba ushindani ni ushindani wa hali ya juu sana. Kwa hiyo naweza sema kwamba sikutarajia kumpiku niliyempiku na kura mbili. Nilitarajia kura zaidi, lakini ndo hali ya siasa. Kuna kushindwa, kuna kushinda, kuna kushinda kwa kadirio nalolitaka, kuna kushinda kwa kadirio silolitaka.
My name is Jamila Ali. I am the vice. Oh, first of all, I would like to thank the whole of the COSTA body for electing me as the assistant vice chair, no, vice chair of COSTA, newly elected. So the things that I will bring forth in COSTA is like empowering women students, addressing women issues in the whole of COSTA, the whole of campuses, bringing different to every campus, like making sure there's unity and teamwork.
Aliyekuwa mwenyekiti wa COSTA Brian Osema, ambaye ni mwaniaji wa kiti cha udiwani eneo la Shimanzi Ganjoni, ameitaka bodi hiyo mpya iliyochaguliwa kufanya kazi kwa kuangalia maslahi ya wanafunzi, huku akitaja korona kuwa changamoto kikuu katika uongozi wake.
Na ni nafasi nilipewa 2019 ikienda kuisha, but tukiingia 2020 tulipitia na machangamoto sana ya COVID-19 yenye haikutupatia pia nafasi ya kufanya kazi vizuri, but as per now we are happy kwa sababu zile kidogo kidogo zenye tumefanya, at least tumetetea wanafunzi mahali tunafaa tuwatetee. Tume make agreement with so many organization, at least wa incorporate student leaders na students ili wapate nafasi katika wapate ile experience inatakikana katika kampani zao na katika organization zao.
Mgeni wa heshima katika shughuli hiyo, wakili Joshua Otieno Ndere, amesifia uchaguzi huo ambao ulikuwa wa uwazi na haki na kuomba viongozi kuiga mfano huo kipindi ambacho nchi inakaribia kufanya uchaguzi mkuu.
Hakuja kuwa na rabsha zozote na exercise hii imefanyika na ikafaulu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwangu kimenifurahisha na ni kitu ambacho pia ningependelea kifanyike katika uchaguzi mkuu unaokuja.
Hata hivyo, amesema vijana wengi wamekosa kazi licha kuwa na elimu ya viwango mbalimbali, hali ambayo ameitaja kusababisha idadi ndogo ya waliojitokeza kuchukua kadi za kura.
Kwangu mimi naona ni kwa sababu ya uongozi mbaya. Vijana wanahisi kuwa wametengwa na viongozi wamewapatia ahadi ambazo hawajatimiza. Kwa hivyo hawaoni haja ya kushiriki katika kupiga kura kwa sababu hawaoni matokeo. Sasa hiyo ndo nafikiri imeleta hii au kukosa kuchukua kura.
Ridhiwani Juma, Runinga ya Boss.